Hapa Kuruthumu, habari ya kwako?
Salama tu, habari za kwako?
Nzuri mpenzi, unaendeleaje mam?
Kwa kweli namshukuru Mungu, unaendelea vizuri.
Eh,
Ndio.
nimefurahi sana. Hebu kwanza Kuruthumu, nisamehe, nimekupigia simu hapa, niko na rekodi, kwa hiyo pia kuna watu wanasikia sauti yako, maanake nimekupigia bila kukuandaa.
Sawa kabisa. Ndio.
Hebu nihadithie, changamoto yako ilikuwa ni nini?
Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni madonda ya tumbo, yamenitesa sasa hivi zaidi, karibu hata naweza nikasema miaka hata 10.
Mm.
Lakini nilikuwa natumia dawa za hospitali zaidi, hizo Eligo Kiti, nimetumia Pantoprazole, nimeshatumia Esomeprazole zile, natumia dawa za kuondoa gesi, saa nyingine ya nini hizi magnesium, Lexus.
Mm. Mm.
Alafu mara ya mwisho nilikuwa natumia dawa moja ilikuwa inaitwa Cimetidine kama sikosei, na yenyewe
Kwa hiyo kwa kifupi, miaka yote hiyo ambayo umekuwa ukiteseka na vidonda vya tumbo ulikuwa unatumia dawa tofauti tofauti.
tofauti tofauti sana, yani mpaka mara nilipima kipimo cha nini ikiwa endoscopy mwaka 2022 kwa mara ya kwanza, nilikutwa madonda yamekula sana kwenye utumbo.
Endoscope. Endoscope. Mm. Mhm.
Ehe, kiasi kwamba nilikuwa mimi mwenyewe kwanza nilikuwa najielewa kwa sababu nilikuwa naharisha sana damu na kutapika saa nyingine damu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipimia, ilikuwa Ilala pale Afya Check kwa mara ya kwanza, na aliyenipima daktari tu alikuwa ametoka pale Muhimbili.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa hiyo nikaendelea, wale wakanipa dawa. Mwaka jana tena nimeenda tena nikapima endoscopy pale,
Mm. Mm.
yakakuta tena madonda yako vile vile, yaani H. pylori kila ninavyopima miaka yote, siku ya kwanza wananiambia H.
Inakuwa bado ipo.
pylori bado wako tumboni mwako.
Mm.
Kwa hiyo napewa madawa natumia, nikikaa tena ndo hizo gesi haziniishi.
Mm.
Kila chakula unachokula baada ya siku ngapi tu mara nitapata choo kigumu.
Mm.
Yaani kwa kweli nimehangaika, wala siwezi nikakuficha. Kwa hiyo
Hongera, naomba siku moja nije uje nikuone.
hamna shida. Kwa hiyo nimeendelea hivyo dokta.
Mm.
Huyo dada ni rafiki yangu sana na ni ndugu yangu.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuja kwako kutibiwa, mimi nilienda kwake kama kumsalimia baada ya kutoka kwenye matibabu yako.
Mhm. Mhm.
Kwanza alinijulisha kuhusu wewe, kamwambia sawa, akaniambia hebu uje uende, huyu mtu amenisaidia mimi kutokana na matatizo na yeye aliyokuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikamwambia sawa. Kwa siku nilivyoenda kwenda kwa kweli kumuona, alinikorogea hiyo dawa kwenye kikombe Miracle chai hiyo, akanikorogea nikiwa nyumbani kwake, akaniambia hebu kunywa hii dawa kwa mkono wake, nikanywa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Akanipa na nyingine, akanipa maelekezo, naenda katumia hii dawa uone.
Akakuchotea. Eh.
Akanichotea
Ehe.
nikaja. Kwa hiyo nilivyokuja, nilivyokunywa, niliharisha, wala siwezi kusema uongo,
Mm. Mm.
nilijisafisha ndani ya siku 2 mpaka nikaanza kuogopa, nikasema hapa naweza nikawa hii dawa inaweza kuwa ni nzuri au mbaya, lakini sikuficha.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo nikaona miujiza kwa kweli ya Mwenyezi Mungu, siwezi nikasema.
Mm. Mm.
Ile gesi iliyokuwa inanisumbua yote siisikii tena kamwe katika maisha yangu.
Mm.
Ile tumbo ambayo ilikuwa linajaa, ule mgongo uliokuwa unanisumbua, vile vichomi, sijui kupata choo kigumu. Kwa kweli dokta, siwezi nikakudanganya, mimi ni mgumu sana kutumiaga hizi dawa za mitishamba
Mm.
hizi ambazo zina mchanganyiko, ni mgumu, lakini nilipigia simu hii nikamwambia hii dawa nimeiamini kwa sababu ni dawa ambayo imenisaidia mimi mateso ambayo huwa napitia, nimepitia mateso makali sana.
Mm. Jamani, asante sana Kuruthumu. Na eh,
Kamwambia hii dawa naamini Mwenyezi Mungu hata alinipa kwenye ndoto, kwa sababu lazima nisiwe na ushuhuda.
mm, mm,
Kama nilioteshwa kwenye ndoto, kuna mtu kaniminya tumbo, alafu kile kidonge kikaruka, akaniambia kaa na hiki kidonge, kunywa hiki.
mm, mm. Ulichokuwa na meza
Kwa hiyo nikamhadithia mwenzangu mmoja, kaambia mimi nimeota ndoto fulani tu sielewi.
wakati una.